Sema last time pastor alisema Yesu ni Mungu. Leo pastor amemuua Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye ni Mungu ni Mungu gani alimpisha? Yeye anasema hakuna ana uwezo wa kutoa nafsi isipokuwa Mungu. Ametoa dalili ya Qur'ani. Aliyetoa nafsi ya Yesu Mungu nani? La kwanza.
FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana, wetu nani kutoka wapi?
Naitwa Jamal kutoka Birika.
Jamal.
Swali yangu ni kwa Pastor Direct. Sasa hao mapasta wa Christian wanavidanga kwa mfano ukiwa na ndefu na ndefu ni suna. Huwa wanatuita kwamba sisi ni Osama. Sasa nataka pastor anipe andiko kwenye Biblia, nabii au prophet yoyote mwenye alikuwa prophet na hana ndefu ni nani? Huyu ambao wanamwabudu wao katika imani yetu wanaamini iwapo ukiona mtu na ndefu yeye ni Osama. Swali la pili kwa Pastor Direct, amesema yeye kwa mfano yeye ni Mkristo na hili neno ni Kristo linaanzia wapi mpaka likuwe dini? Kwa hiyo pastor kama anaweza kuniambia Biblia kuna andiko yenye nasema Kristo ni dini na dini na ni dini gani hiyo? Ndio inafana. Kwa mfano pastor anajiita yeye ni Mkristo, anawakilisha Wakristo. Ni kitabu gani ambao kwa Biblia inasema Kristo ni dini? Shukrani.
Asante sana ndugu yetu kwa swali lako. 07274454 0738648881. Hakikisha umepunguza sauti ya redio yako iwapo unataka kutupigia simu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Naitwa Salim kutoka Makadara.
Karibu.
Napongeza sana kipindi, naombea Sheikh Allah azidishe kila la kheri.
Asante.
Alafu nauliza swali kwa pasta yetu hapo. Katikati ya walimu wanne, Mathayo, Mark, Luke na John. Ushahidi imetolewa hapo hivi, mashirika wamesoma haya kulingana kama Mathayo 24, Mathayo 28, Mark 16. Nataka nieleze ama elezee wanaosikiza saa hii ni yupi anayesema ukweli, ili ndio tupate ushahidi, kwa sababu hata kesi ikiwa na nini na evidence iko na doubt, ile na tuchukulia kama lack of evidence. Sasa ni mgani anasema ukweli kati yao?
Okay.
Shukran sana.
Asante, karibu. 07274454, maswali mawili tayari kwa pasta. Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza maswali kidogo pasta. Namuuliza kwani Mungu akitaka kusamehe waja wake lazima mtu wa damu yake, damu ya mtu imwage ndio ya Mungu asamehe mtu? Hiyo ya kwanza. Ya pili, ametuambia Yesu amesulubiwa na wanaamini ati Yesu alisulubiwa, wale wawili walikuwa wapi? Wako pamoja ama walisulubiwa pamoja wote wa watatu? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, asante sana. 7274454, msikilizaji, ni awamu ya maswali. Wapo una swali la kuuliza, tunakupa fursa moja kwa moja. Iqra FM, hello. Hello.
Huyu ni Ali kutoka Dandora.
Ali, nasemaje?
Mimi niko na swali nauliza pastor. Amesema kwamba Yesu alikufa ili sisi tuokolewe, na Yesu mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema ya kwamba basi nanyi mtanitafuta hamtanipata, na ila na kila mtu atakufa katika dhambi yake. Je, nataka pastor atuelezee hilo andiko, wenye waliandika ndio walikosea ama yeye mwenye amesema ndio amekosea?
Shukran sana. Iqra FM, hello. Wa alaikum salam, karibu sana, wetu nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Ismail, napiga kutoka Kiambu na niko na swali kwa pasta na najibu, naomba anijibu kulingana na vile nimemuuliza tafadhali.
Okay.
Pia kwako unanisikia?
Anakusikia, uliza.
Nataka Timotheo wa kwanza 6:16 inasema Yesu hapatikani na mauti. Sasa anijibu, sitaki anitafutie ya ingine, aniambie hiyo haya ni ya ukweli ama ni ya uongo. Ananisikia vizuri?
Okay.
Anijibu hiyo haya ni ya ukweli ama ni ya uongo. Swali la pili, Yesu alisulubiwa akaongea akiwa msalabani. Namuuliza hivi, Yesu aliongea akiwa maiti?
Naam.
Anijibu. Yesu aliongea akiwa maiti? Anijibu hivyo
Sawa sawa.
na anitolee maandiko, asinipeleke hivi hivi.
Okay, asante sana ndugu yetu kutoka Kiambu. 0738648881 Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Sulemani Masai kutoka pande za Imara Daima.
Naam, swali lako.
Ningependa tu kupongeza kipindi.
Asante sana.
Mashallah.
Shukran. Iwapo kuna maswali ya kuuliza msikilizaji, 0727444454. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum Samira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukri, karibu.
Na haya, namuuliza pasta, wale wanawake ambao walienda kwa ile kaburi ya Yesu na malaika sijui ni ya kufa ama kitu kama sikushika vizuri, but hawa wanawake waliona hiyo malaika ama ni maandiko tu ina. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, asante sana. 0738648881. Iqra FM, hello. Jamani, unaponipigia simu nimekuambia punguza sauti ya redio. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello, Iqra FM.
Naam, karibu sana wetu nani?
Ni Ali kutoka Dandora.
Kutoka Dandora. Una swali?
Swali langu ni moja. Tena hii pasta, kuna swali msikilizaji ameuliza na ujibu vizuri sana. Nabii gani kwa Biblia ambaye alikuwa nabii na hana ndevu? Hata huko Dandora, hata mimi nikienda nyumbani nina suna wananidanga mimi ni Osama, mimi ni Alshababu. Kwa hivyo naomba tu pasta, hiyo swali ajibu tu vizuri, ile nabii prophet mwenye ako kwa Biblia na hana ndevu ajibu tu vizuri.
Okay, asante sana. Nitachukua maswali yako pia kupitia nambari yetu ya rafa 0783444454. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Sheikh Musa kutoka Maili Saba.
Karibu.
Nikitaka kuuliza upasta, hii jina bambo la msalaba, tunasoma katika historia ilianzishwa miaka 350 baada ya Yesu kuondoka na mabishops kule upande za Waefeso huko. Sasa hii msalaba ina uokozi vipi kwa Mkristo? Yaani bila Mwenyezi Mungu siku ya kiyama msalaba itakuwa kwa Mkristo kivipi? Yaani utachambulia chambulia andiko tuambie wokovu kwa msalaba itakuwa Mkristo kivipi siku ya kiyama? Ni hayo tu.
Asante sana. Saa 5:14 zinakatika, msikilizaji, ni awamu ya maswali. Swali lako ni lipi? Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi naitwa Imran,
Naam, karibu swali lako.
nauliza maswali mawili. La kwanza, last week pastor alituambia, leo pastor amesema.
Uliza swali lako vizuri.
Nasema last time pastor alisema Yesu ni Mungu. Leo pastor amemuua Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye ni Mungu ni Mungu gani alimpisha? Yeye anasema hakuna ana uwezo wa kutoa nafsi isipokuwa Mungu. Ametoa dalili ya Qur'ani. Aliyetoa nafsi ya Yesu Mungu nani? La kwanza. Swali la pili, Yesu kama Yesu Kabeba laana. Swali, ambaye ako na laana ni mtu wa paradiso au mtu wa motoni? Hiyo mawili.
Shukran sana. Haya, hayo maswali nafikiri yametosha kwa sasa. Nitarudisha katika upande wa pili, alafu baadaye tutarejea tena hapa nichukue maswali zaidi.
Naam, shukran sana. Kwanza kuna hawa ndugu zetu wawili wameuliza maswali mawili nje ya mada. Kuna huyu Jamal na huyu ndugu yetu mwingine anauliza masala ya ndevu.
Ndevu.
Masala ya ndevu asubiri katika mada, pengine tutarejelea mada ya dini ya haki kidogo, tutaweza kuangalia hizo habari za ndevu, maana hata wengine kama mimi mei ndevu. Lakini akauliza swali katika manabii ni yupi nabii ambaye alikuwa hana ndevu? Unaona, ni swali nzuri, hatujakataa ndugu zangu, lakini sio swali ambazo ziko ndani ya mada. Pia wapi Ukristo dini, pia ni mada nzuri, ni swali nzuri, lakini si swali la mada. So tujaribu kuuliza maswali ya mada, ila naona wengi katika wasikilizaji wameuliza maswali ambayo yako katika mada na maswali yanaingia akilini. Hapa kuna bonge la maswali pasta.
Naam.
Waislamu wamesoma, umeona raudi hii wanauliza maswali. Unajua kule viwanjani huwa wanasema oh, nyinyi ndio mnawapatia maswali mmewacontrol. Sasa wanauliza wenyewe huko nje katika radio, wanafanya utafiti zaidi, na ni mzuri tunapoona kwamba Waislamu wanapofanya utafiti tunajua kweli kazi inafanyika kweli kweli.
Naam. Naam.
Na Wakristo mbona hatusikii simu zenyu bana? Simu karibu zote hapa zimepigwa na Waislamu. Kwani Wakristo hamna chochote cha kutetea katika mada za msalaba? Twataka tutakaporejesha maiki kama katika studio ya pili tupate maswali ya Wakristo pia, japokuwa haya maswali mazuri, kwa sababu swali la kwanza hapa ambalo nataka niliregeshe kwako kwa dakika 3, alafu maswali hapa leo yanajibiwa mara mbili.
Naam. Naam.
Swali lililoko hapa anasema kulingana na Mathayo 28:1 waliokwenda pale ni mwanamke mmoja. Nyingine 16 Marko walikuwa sijui wanawake watatu. Yohana mwanamke mmoja. Haya maandiko unaamini ama uamini, ama tutaamini yupi? Tutaamini Injili ya Mathayo, Injili ya Marko ama Injili ya Yohana? Tutaamini yupi?
Nashukuru sana kwanza wala ambao walikuwa wagusia masuala ya mandevu. Unajua kuna watu ambao kuna watu haya 1 2 haya basi, nafikiri kwamba watu ambao walikuwa wanauliza haya masuala kuhusiana na masuala ya ndevu ndevu, unajua kuna watu ambao kuna mandevu yao tu mazuri, wengine wameenda kiasi kwamba akiweka rasta kama ule jamaa Wori. Na kuna jamaa wangu, shekhe wangu hapa studio, mwenyekiti, hana hata dalili. Kwa hivyo haimaanishi yeye ni Muislamu aliyepungukiwa wala Wori akawa ni Muislamu ambaye amempiku. Lakini ndevu uwe nazo usiwe nazo, wengine wameziweka hadi ina, hazikusaidii chochote, yaani mapambo tu. Kuna wengine mpango wa nywele hawana. Kwa hivyo nafikiri hizo masuala ya ndevu hizo hazikusaidii chochote. Na mwenye nakuita Osama na majina mengine kama hayo, nafikiri wewe amechanganyikiwa, kwa sababu ndevu kutokuwa nazo ama kuwa nazo hizo si tatizo, kwa sababu huwezi muita mtu jina. Na Osama ni jina nzuri tu, vile tu wanamuhusisha na ule jamaa wetu ule mwingine. Sasa kuhusiana na swali ambalo limeulizwa, kwanza kuna jamaa juzi alisema jiwe la Suleimani limuua Goliath. Sasa la msingi ni kwamba Goliath alikufa, japo alikosea aliyemuua. Sasa hiyo ndio la msingi kwamba Goliath alikufa. Lakini kusema kwamba wanawake, Mathayo anaripoti vile anaripoti, cha muhimu ni kwamba wote hawa alienda wawili, mmoja ama watatu, wote walienda makaburini. Na ilikuwa ni kaburi la nani? Kaburi la Yesu. Kwa hivyo la msingi ni kwamba walienda kaburini, na kaburi ni la Yesu, si la mtu mwingine. Nafikiri jibu ndio ni jibu, kwa sababu kuna hiyo Suratul Kahf 18:22, hebu soma.
18:22.
Ndio.
Inasema hivi 18:22.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Wengine wanasema walikuwa watatu.
Watu watatu na wanne wao ni mbwa wao, na wengine wanasema walikuwa watano na wasita wao ni mbwa wao.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Wanasema kwa kuvurumiza tu kwa wasioyajua.
Aha. Ndio.
Na wengine wanasema walikuwa saba na wanne wao ni mbwa wao.
Ndio. Aha.
Sema Mola wangu ndiye ajuae sawa sawa hesabu yao.
Aha. Basi endelea, maliza kidogo. Mola wangu ndiye ajuaye hesabu ya hesabu hizo, ndio.
Inasema hivi, hakuna anayejua hakika yao isipokuwa wachache tu.
Ndio. Aha.
Basi usibishane, usishindane juu yao, ila kwa mabishano ya juu juu hivi, kwani hapana faida juu ya mabishano ya kuwa walikuwa wangapi
Ndio. Aha. Aha. Basi hapa hatufai kubishana hawa watu walikuwa wangapi. Sasa kama hawa watu hatuhitaji kubishana isipokuwa mabishano ya juu juu. Sasa mabishano ya juu juu, idadi ya watu hiyo ni wachana nayo. Cha muhimu ni je, hiyo kaburi ilikuwa na nani ndani? Ni Yesu Kristo bila shaka, na kaburi haiki mtu aliyo hai.
Naam. Mmemsikia bwana mchungaji, swali limeulizwa, tutaamini injili ya nani? Ya Mathayo inasema hivi, ya Marko inasema hivi, ikambidi aende kwa Ashabul Kahf. Ndivyo walivyo hawa ndugu zetu, anaenda kwa walikuwa sijui wa sita na ubwa wao wa nini, kile kisa kingine kisa, yani mchungaji hapo hapo moja kwa moja ametoka nje ya mada hapo kwanza na kudisqualify kwa kutoka nje ya mada.
kabisa, nje ya mada
Mambo ya Ashabul Kahf na mambo ya kifo cha Yesu ni mambo mawili tofauti. Ustadh Sasaka, unasemaje?
Huku nisema tu hii ni movie ambaye actor amekufa. Sasa wenye kuendesha movie ndio kina mapasta, ndio lazima atachanganyikiwa kwa sababu hajui vile movie ilikuwa imetengenezwa iende. Kwa hivyo amechukulia katikati, anajaribu kuact kama mwenyewe lakini haingii kwa akili. Sababu gani? Ameuliza swali nzuri. Kati ya Mathayo, Luka, Marko na Yohana, katika hao wanafunzi ni nani kasema kweli? Kwa sababu kila mtu ametoa statement yake tofauti na kisa ni kimoja.
Ama tufuate nani?
Swali linakuja, walioandika Biblia kwa mtazamo wa Kristo kwamba alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana hakuna kosea. Si sawa na ripoti imeripotiwa na Samira kutoka IQRA, iripotiwe na Radio Citizen na nyingine, alafu siku hizi tumetofautiana. Leo ni binadamu au hakuna Roho Mtakatifu, lakini mbona Biblia kuna tofauti? Ushanielewa vizuri eh?
kabisa.
Kwa hivyo hapa kuna shida hapa na kuna kazi. Ndio swali ikaulizwa nzuri tu, ameulizwa Yesu ni Mungu na Mungu apatikane na mauti, na amethibitisha mtu akufe isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Swali ni nani alimtoa Mungu Yesu roho wakati Yesu ndio Mungu?
Hiyo hatujafikia kwake bado.
Ushanielewa vizuri eh? Hebu nipigie kitabu cha andiko ambaye imetolewa na ndugu yetu, nimpatie support kidogo. 10:39 kitabu cha Matendo ya Mitume.
10:39 Matendo ya Mitume.
Naam.
10:39 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Naam.
Inasema hivi 10:39 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Aha.
39.
Naam.
Inasema hivi, hata ameunderline. Na nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimua wakamtundika mtini.
Aha. Naam. Aha. Ambaye walimua wakamtundika.
Mtini
Kwa hivyo kitu kilitangulia kwanza ni nini?
ni kumtundika, kumuua kwenye mti.
Kisha wakamweka wapi? Sasa inaingiaje kwa akili kwamba aliuawa kisha akawekwa juu ya mti? 27:45 Mathayo.
27:45 Mathayo.
Naam.
27:45 Mathayo 27:45.
Mathayo.
Inasema hivi 27:45 Mathayo Mtakatifu.
Aha. Naam.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Asante.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Aha. Ndio. Maana yake mbona? Kwa hivyo hizi ni vitu ambayo zinakuja hasikubaliani, ndio Biblia ikamaliza 14 15 Methali.
Naam.
14:15 Mithali.
Methali.
14:15 Mithali.
Methali.
Unajua Ustadh Sasaka, umeingia kwa maswali yengine, basi itabidi hayo hiyo hiyo swali, kwa sababu kaja kauliza Muislamu hapa, kuna Yesu ambaye anaogea akiwa juu ya msalaba, kama hivyo ulisoma Eloi Eloi lama sabakitani, na kuna huyu ambaye aliuliwa akatundikwa msalabani.
Naam. Ndio. Juu ya msalaba. Naam. Akawekwa juu ya msalabani.
Sasa tutaamini yupi?
Sasa ndio nikatoa
Hiyo tutarudi turejeshe kwake aweze kuchangia pia.
atapati andiko, soma andiko la mwisho hiyo.
Mithali ngapi?
14 15.
Mithali 14:15.
Sasa hii ni kuweka sawa kati ya Mathayo, Luka, Yohana, yote hiyo na hii mifano ambayo mbili nimetoa Alafu sasa usikie Biblia inasemaje.
Mjinga huamini kila neno.
Aha. Rudia tena.
Mjinga huamini kila neno.
Eh?
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendako.
Lakini aha. Kwa hivyo pastor, usiwe hivi. Angalia sana unapokwenda. Hii ripoti imekuja ya Mathayo, ya Luka na nini, kidogo haingii kwa akili. Kwa hivyo usiingie huko, angalia sana uendako. Kwako chairman.
Naam, narudi kwako Bwana Titus, kwa sababu hapa kuna Yesu ambaye anaongea akiwa msalabani na kuna Yesu ambaye ameuliwa alafu akatundikwa juu ya msalaba. Sasa huyu Muislamu anachanganyikiwa afuate yupi? Na pia katika hilo napenda nikuwekee wazi, maana maswali ni mingi, niyaweke kwa mfano kama mawili ama matatu kwa pamoja. Pia kuna huyu Muislamu aliyekuuliza, je, ni lazima damu ya mtu imwagike ili mtu aokolewe? Ama ili watu waokolewe lazima damu imwagike, damu ya binadamu imwagike? Hili ni swali ambalo liliulizwa. Na pamoja na hilo, huyu anayezungumza akiwa msalabani na anaye aliyekufa akasulubiwa akiwa maiti. Na pia Yesu anasema kila mtu atakufa katika dhambi yake. Sasa anauliza pia ni dhambi ipi hii ambayo utakufia na Yesu aliyokufia kulingana na nyinyi, na kwa nini Yesu aseme mtanitafuta wala hamtaniona? Hayo yote na kurejeshea utuelezee majibu yake.
Haya, nashukuru. Haya. Basi asante kwa kuweza kunipatia fursa hii ili niweze 1 2. Haya, basi.
Endelea hili.
Unasikika kwa radio, endelea.
Nashukuru. Unajua napata matatizo hapa kuweza kujisikia hata mimi. Kwa hivyo nashukuru kwa maswali ambayo umeuliza. Swali ambayo umeuliza ni
Kwamba kuhusiana na hiyo kwamba ni lazima damu ya mtu iweze kumwagika ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Ni kweli. Kwanza katika Agano la Kale watu walikuwa wanasamehewa madhambi zao kupitia kutoa kafara ya mnyama kama vile Mungu alivyoweka. Ukisoma Walawi 16. Walawi 16 yote ukisoma ni ndefu, hata hakuna haja ya kuisoma, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ni kafara ambayo mwana Israeli alikuwa anachinja, na unapata ili watolewe Misri, Mungu aliwaambia kwamba waweze kuchinja mwanakondoo asiyekuwa na waa. Hiyo ni la kwanza. Pili, tuangalie kitabu cha Waebrania 10 anzia ya 4 kuteremka.
Waibrania 10:4 kuteremka.
Ndio.
10:4 kitabu cha Waibrania.
Ndio, alafu maswali mengine mtanikumbusha.
Maana
Ndio.
haiwezekani damu ya fahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Sasa subiri kidogo. Haiwezekani sasa, kwa sababu ile ilikuwa tu ni kiashiria kwa kwamba kuna mtu ambaye ni bora kuliko ili agano la kutoa makafara, kwa sababu haiwezekani wanyama wale waweze kuondoa dhambi, haiwezekani. Lakini sasa anapokuja ulimwenguni asema, endelea.
anasema hivi, sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi hakupendezwa nazo.
Ndio. Ndio. Hakupendezwa nazo.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gondo, katika gombo la chua, nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndio.
Hapo juu asema hapo, dhabihu na matoleo na sadaka na za kuteketeza, za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala hakupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamriwa Taurati.
Ndio. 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 Kama ilivyoamriwa kule Torati, endelea.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza
Aondoa ile la kwanza madamu ya makondoo, ili
ili kusudi alisimamishe la pili.
ndio. Ili aweze kusimamisha la pili ambao ni bora, ambao ndio sababu Yohana anapomwangalia Yesu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aziondoae dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo bila ondoleo la dhambi, ndio sababu kwa kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi. Kisha mwingine akauliza kuhusiana na Yohana kwamba Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu. Ni kweli, usipomwamini utakufa katika dhambi zenu. Yohana 8:23.
Yohana 8:23 inasema hivi, 8:23 kitabu cha Yohana Mtakatifu 8:23.
Ndio. Naam, nasemaje?
Inasema hivi 3 nimepotea.
Naam.
Na naomba tuwe wepesi wa kujibu maswali kwa wepesi, kwa sababu maswali ni mingi na kuna watu pia wanasubiri kuyauliza. Naam.
Haya.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Nyinyi ni ulimwengu huu, mimi sio ulimwengu huu.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa
Mm. Ndio.
Mtakufa.
katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
Maliza. Mm. Msiposadiki kwamba mimi ndiye ule kondoo ambaye aziondoaye dhambi za ulimwengu, kama vile Yohana alivyotangaza, ambao ni kafara isiyokuwa na waa, kama vile Yesu hakuwa na waa, kama akiashiria ule kondoo ambaye alikuwa wakina Musa na wengine waliagizwa waweze kuwatoa, ikiashiria kuja kwa Yesu Kristo ambaye ndio dhabihu kamilifu. Kwa hivyo hakuna ondoleo la dhambi isipokuwa damu ya Yesu Kristo ambayo imwagike.
Naam. Imwagike.
Naam.
Naam, Ustadhi Isaac, naomba kwa ufupi, maana maswali ni mingi sana. Naomba kwa ufupi utueleze, lazima damu imwagike ili wanadamu waokolewe?
Hii nafikiri jambo la kwanza itakuwa ni Illuminati. Kumwaga damu ndio watu waweze kupata uzima wa milele itakuwa ni hatari sana, kwa sababu hii moja. Uzima wa milele Yesu ashatueleza kwamba yeye si akuja akufa. Hebu 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Sikia Yesu anapeana, si hajasema nakuja kufa, no.
na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Kwa hivyo uzima wa milele unapitia kuamini kwamba Mungu ni wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, unapata uzima wa milele. Huku kufa na kufufuka si kweli. Kwa maana alileta imani kama hii ni Mtume Paulo kwamba Yesu akufe watu waingie katika peponi in shortcut, na kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa Mungu ni unafuata procedure ambayo Mungu ameweka ili ni kwa Mungu, si Yesu yuko msalabani wewe upate uzima milele. Hakuna kitu kama hiyo.
Naam, umeeleweka vizuri sana, short and clear.
Kwako chairman.
Uzima unapatikana kwa kuamini Mungu mmoja na Yesu ambaye ametumwa na Mungu, sio kwa damu. So hiyo imeeleweka kabisa. Nakuja kwa swali lingine hapa ambalo lilielekezwa kwa pasta hapa. Timotheo wa kwanza 6:16 inasema Yesu kulingana na itikadi yenu ni Mungu, hapatikani na mauti, hafi. Hili andiko anataka huyu Muislamu na anataka straightforward, hataki kuzungushwa.
Mm.
Anauliza linasema ukweli ama ni uongo?
Ni kweli linasema ukweli.
Sawa, twashukuru sana.
Subiri kidogo. Linasema ukweli. Linasema ukweli kabisa.
Naam.
Lakini tatizo alisoma 16, angesoma 13 ateremka, anzia 13.
Haya, musomee. Alikuwa shajibu, amesema kweli.
Ni kweli kabisa.
Hata mwenye kuuliza aliuliza 16. Ilikuwa umekubali vizuri nyundo hiyo. Timotheo wa kwanza
Hiyo 6 amesoma 16, sasa anzia 13 teremka hadi 16 ndiye aelewe. Ndio.
6:13.
Mhm.
Inasema hivi 6:13.
Ndio. Mhm.
Na kuagiza mbele za Mungu anayezihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamano mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Ndio. Ndio. Mhm. Subiri. Kwa hivyo tunapata Yesu aliungama maungamo mazuri pale kwa mbele ya Pontio Pilato, na Pontio Pilato ndiye alitoa idhini Yesu aende kuuawa. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa anauawa kwanza. Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza kwamba alipitia mkono ya Pontio Pilato. Endelea.
Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Atakudhihirisha.
atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ambaye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Hapati? Ndio. Sasa unaona, kwanza alifanya maungamo mazuri kwa Pontio Pilato. Alipomaliza maungamo hayo, sasa baada ya hapo hapatikani na mauti, kwa sababu 6:9 kitabu cha Warumi anasema akishakufa hapatikani na mauti tena. Kwa hivyo Yesu, kama vile pasta mtarajiwa alivyosema hapo awali, ni kwamba Yesu anarudi, harudi kupatikana na mauti tena, ila anakuja, anarudi kuweza kuhukumu kama mhukumu ambaye Na wale ambao walikataa kafara yake.
Kwa hivyo kwa ufupi ni ukweli hivi ili andiko lilivyosema hapatikani na mauti.
Ni kweli kabisa.
Haya, sasa kwa hivyo tumemwelewa. Ikiwa hapatikani na mauti, sasa tuna mada itakuwa imeisha.
Imeisha.
Kwa hivyo kabla ya tujibu haya maswali yengine, napenda kwanza tupokee maswali yengine kwa studio tuweze kukamilisha maswali kwa pamoja. Kwako Samira.
Msikilizaji, nachukua simu zako bado. 0727444454. Iqra FM, hello.
Halo Iqra,
Naam.
ni Haron hapa.
Aaron, nilikuwa najiuliza umepotea wapi? Karibu.
Basi nilijaribu kuingia ikakuwa ngumu leo. Sasa na maswali matatu.
Ehe.
Swali la kwanza inatoka katika Quran 3:144. Quran 3:144 ambapo inasema kwamba manabii wote kabla ya Muhammad walifariki. Kwani Yesu alikuja kabla ya Muhammad ama baada ya Muhammad?
Imezidi.
Kwa ajili inasema all messengers before Muhammad died. Kwa nini Yesu hakufariki hivyo? Swali la pili inatoka kitabu cha Zekaria 12:10.
Naam.
Zekaria 12:10 ambapo inatabiri mambo ya msalaba. Je, hiyo utabiri ya Zekaria 12:10 ilikuja ikatokea ama haikutokea? Swali la mwisho, swali la mwisho ni kitabu cha John 20:27.
Shukran sana.
John 20:27 ambapo tunaona Thomas anashika alama mikononi mwa Yesu. Hizo alama Thomas alikuwa anaguza kwa mikono ya Yesu ilikuwa imesababishwa na kitu gani kama hakusulubishwa? Sawa, ni hayo tu.
Shukran sana Aaron, asante kwa maswali yako. 0738648881. Msikilizaji, tunazidi kuchukua maswali yako. Niandikie ujumbe arafa fupi kupitia 0783444454. Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu. Wetu nani?
Mnaongea Ramadhani kutoka Kajanga, Kiambu, Loketo.
Ramadhan, swali lako.
Hello.
Naam, nakusikia, swali lako. Haya, Ramadhan umepotea. 0727444454. Nachukua maswali yako.
Evans hapa.
Iqra FM, hello.
Ya, Evans hapa.
Naam, Evans, karibu sana.
Soma Isaiah 57:10. No, 53:10.
Isaiah 53:10, eh?
Inasema Mungu ndiye aliyesababisha Yesu akafa. Yeah.
Sawa sawa. 0727444454. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam, karibu sana, yetu nani?
Naongea na Andon kutoka Kitengela.
Alan, eh?
Andon.
Anthony, karibu sana Anthony, swali lako.
Swali langu nataka kuuliza hivi pastor. Sasa pastor, si kama Yesu kama sio Kristo, angalau unajua mimi sina dini. Lakini nauliza pastor, sasa kama Yesu alikufa na Yesu ndio Mungu, ni vipi utaabudu Mungu mwenye alikufa?
Okay.
Sasa nataka pastor anijibu hapo, kama Yesu ni Mungu na Mungu anakufa, sasa ninashinda nitaabudu vipi Mungu mwenye alikufa?
Sawa sawa, shukran sana Anthony. Swali kwa pasta. 0727444454. Iqra FM, hello.
FM.
Naam, karibu sana, yetu nani?
Ni Ramadhan Wamalwa kutoka Limuru.
Ramadhan, ulikuwa umepotea. Ehe, swali lako.
Naam, nilikuwa naulizaje kama inasemekana kwamba nilikuwa nauliza Yuda Iskarioti baada ya kuwaonyesha wale waliomsulubu Yesu namna wanavyodai wa Kristo, alienda wapi baada ya hapo? Hiyo ndo swali yangu, baada ya kuwaonyesha wale Mayahudi kwamba huyu mtakayembusu ndio Yesu, baada ya hapo alienda wapi?
Okay, asante sana. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana, wetu nani?
Ndio kwaya hapa. Huyu bwana anataka tuambie kwa vile Biblia zile tunasoma zote zinasema tu Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Je, ile Injili halisi ile yenyewe yenyewe iko wapi?
Okay.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Asante sana. Simu zimekuwa nyingi sana. Iqra FM, hello.
Hello, ni Ramadhani kutoka Kiambu Kajanga Loketo.
Naam, karibu sana. Wetu nani? Ramadhan, naam, swali lako.
Na kwa namshauri pasta akuwe tu Mwislamu, tayari anaona Ukristo inamchanganya tu, akuwe tu Mwislamu.
Haya, amekusikia, amekusikia.
Hata kuwa tu pasta, nashukuru.
Asante sana. Nataka wale ambao wanataka kuuliza swali, tafadhali. Iqra FM, hello.
Asalamu alaikum ya Samira.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni Sadiki wa Kayole Champion.
Karibu sana.
Swali langu linamlenga pasta.
Naam.
Halo.
Naam, nakusikia.
Ukiangalia katika maneno ya Biblia, Yohana anaripoti saa 3 Yesu amesaa kuwa msalabani. Marko anasema saa 6 Yesu hapo kwa msalaba. Haya, huyu mwingine anaitwa Matthew anasema mara ni saa 9. Sasa pasta atuelezee hii kifo ya Yesu kusulubishwa ilikuwa inatendeka kule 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 Middle East, na masaa ni yale yale. Inakujaga huyu anasema saa 3, huyu anasema saa 6, huyu anasema saa 4. Swali la pili,
Naam.
katika hiyo salamu yao hiyo ya msalaba, tuko na Yesu mwingine amekufa na kamba msalaba,
Na network yako inapotea.
mwingine ametundikwa misumari. Sasa ni msalaba gani wa ukweli na msalaba gani vile sisi tutaamini? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, naona hiyo swali sawa sawa. Shukran ndugu yetu huyu. Naona swali la pili kidogo sijashika, sijui kama masheikh wetu wameweza kushika hilo swali. Network yako kidogo ilikuwa ina matatizo. Iqra FM, hello.
Halo?
Naam.
Kuna maandiko nataka kurekebisha.
Naam, wetu nani kwanza?
Naitwa Mbeti.
Ndeti, naam.
Niko na Bible tatu hapa. Niko na hii ya 73 book 66 na niko na ya Kizungu pia.
Naam.
Hii ya Matendo ya Mitume chapter 10 ya Kizungu inasema hivi: They put him to death by hanging him on a tree.
Okay.
Haya, hii ingine ya 73 books ya Kiswahili inasema walimuua kwa kumtundika msalabani, na ile ingine ya 66 ndio inasema walimtundika msalabani na wakamuua. Na kile kinakuwa hii ya Kizungu ndio ilikuwa ina translatiwa. Kwa hivyo ile ya 66 ni ile Waislamu walisaidia kutranslate, na kuna kule walikuwa wanaharibu haribu ndio waharibu maandiko, sababu wao walikataa Yesu. Alafu hii mnasema ati saa 6 sijui wote yote inasema saa 6 ndio Yesu aliwekwa msalabani na saa 9 ndio alikufa. Kwa hivyo hapo sioni tofauti.
Okay, Ndeti, kaa karibu na redio yako manake utajibiwa swali lako.
Sawa.
Okay, asante sana. 0727444454. Kwa sababu ya wakati nichukue simu mbili za mwisho. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello,
Naam, karibu sana mami. Unatupigia simu kutoka wapi?
naitwa Ann.
Ehe, Ann.
Nauliza hivi, ikiwa Yesu hakusulubishwa na hakufa, aliondoka vipi duniani? Maana hayupo.
Okay.
Ndio swali langu.
Asante sana. Shukran sana Ann, dada yetu kwa swali lako.
Hayupo.
Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Nimerudi tena, ni Ismail wa Kiambu.
Ismail, ehe.
Sasa kama amesema Yesu hapatikani na mauti, hiyo ni tosha, mada imeisha. Alafu hata nimuulize swali lingine la pili nione vile atajibu. Amesoma Qurani akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio anachukua roho za binadamu, na hapo ni ukweli. Sasa namuuliza, nampea challenge kwa Biblia na Qurani, atoe mahali Mwenyezi Mungu mwenyewe amechukua nafsi ya Yesu, kwa sababu kwa Biblia tunaona Yesu ndiye amesababisha Shetani ndiye amesababisha kifo cha Bwana Yesu.
Shukran sana, asante sana ndugu yetu. Simu ya mwisho kabisa, Iqra FM. Hello.
Salamu alaikum warahmatullah.
Hello. Waalaikum salam.
Salamu alaikum.
Karibu sana, yetu nani?
Na hii mraa nimerudi tena. Pasta kanipa swali lingine. Saa hii amesema dhambi ni damu, lazima damu ipatikane ndio dhambi ziondoke. Sasa swali yangu ni je, kuanzia Adamu mpaka kuzaliwa kwa Yesu, hao watu wote walipita hapa, kina Ibrahimu, Isaia, nani, sasa walipata wapi damu? Ndio wanasema hao wote wanaenda motoni. Swali ndio hilo.
Asante sana. Nafikiri ni simu ya mwisho hiyo.
Naam.
Sababu ya wakati nirudishe katika upande wa pili wa studio. Pole sana kama sijaweza kuchukua simu yako.
Nadhani hata maswali hapa yamekuwa yamezidi kweli, sijui tutayajibu vipi. Na tena maswali yengine hapa Pastor, ingekuwa muda upo angerudi kila tena, maana maswali mazito kweli. Kwa sababu kwanza namshukuru huyo dada ambaye ametoka anasema kwamba kuna Biblia tatu, ila kidogo anatusigizia, anasema sisi ndio tafsiri hiyo ya vitabu 66. Sijui Waislamu Korani zenyewe hazitoshi, tutatafsiri Biblia saa ngapi? Ati tumetafsiri tena, akatoa zote zina contradict. Ya Kizungu inasema they kill him by hanging on the tree, yani walimnyonga. Unaona? Sasa mimi nashangaa Yesu yeye katoa, yeye ndiye Mkristo kaleta Biblia inasema Yesu kanyongwa, ile ambayo anaiamini.
Tena ile ile anaiamini,
Hata kuna ingine mchungaji anaijua katika Ufunuo, Yesu aliyechomwa. Kuna mpaka Yesu ambaye kachomwa. Sasa sisi tunashangaa kweli kifo chake kilikuwa vipi? Kanyongwa, kachomwa, kasulubiwa. Kazi ipo mchungaji. Akatoa Biblia tafsiri tatu. Ingine inasema walimuua kwanza, alafu wakamtundika juu ya mti. Ingine walikuwa wanaendelea tu wakimtundika huku wakimuua huko msalabani. Sasa hata ieleweki hii kesi. Ndio mimi hata huwa nasema kama kuna mawakili na majaji Waislamu watusaidie, wao Wakristo, maana mimi hata sidhani kwamba mtu anaweza kuwa jaji Mkristo ama jaji Mkristo aamini kifo cha Yesu ama wakili Mkristo, kwa sababu haieleweki. Hapa kuna pia dada alisema kwamba ikiwa Yesu hakuuawa na hayuko huku, aliondoka ondokaje ama aliendaenda vipi
Ako wapi? Aliendaje? Na hayupo.
maana hayuko.
na hayupo? Hayo ni maswali ya msingi pia. So mimi nataka nigawanye muda kwa sababu muda tuko na muda mchache, kama dakika kama 12 hivi zimebaki ili tuweze kukamilisha kipindi cha siku ya leo. Sasa nataka kwa mfano, kwa sasa nikurejeshe dakika 5 bwana mchungaji, uweze kuangalia haya maneno kulingana na wewe, lakini isipite huo muda. Kwanza, ikiwa nyinyi mnaamini Yesu ni Mungu, haya ni maswali ambayo hayajajibiwa. Wakati alikufa mlikuwa mnaabudu nani? Na pili, ikiwa Yesu ni Mungu na umesema na umetoa maandiko, anayetoa nafsi, anayetoa roho ni Mungu, aliyetoa nafsi ya Mungu Yesu, aliyetoa idhini ya Mungu Yesu afe ni nani?
Ni nani?
Haya ni maswali ya nakii, haya maswali sahau mawili.
Ya, nafikiri tuwajibu moja kwa moja. Kwanza kuna mpigaji simu amepiga msikilizaji swali la mwisho ambayo ameliuliza.
Naam.
Ameuliza kuanzia Adamu, wakina Ibrahimu, wakina nani walipata wapi hii damu?
Naam.
Nafikiri akasema basi kama hawakupata hiyo damu basi wote wanaingia motoni, lakini wacha nimfundishe kidogo. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 13 aya 8, aweza kupata nini. Alafu hiyo swali
Uko na dakika 5 uijibu kwa yote kwa pamoja, maana umerukia ile ingine bado.
yani ni vizuri pia yeye ana haki ya kujibiwa, maana hata yeye anahitaji wokovu.
Naam. Naam.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
13:8 ndio. Ndio. Aliye. Kwa hivyo tangu misingi ya dunia kuwepo alikuwa amechinjwa.
Kachinjwa huyu.
Sasa kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana kondoo, kumbuka vile niliwaambia hapo, si ati yeye ndiye alichinjwa kama yule mwana kondoo, lakini kwa sababu alikuwa anaashiria kitambo, hata Adamu mwenyewe pale Edeni alivikwa, baada ya kujivika yale matawi, Mungu alikuja akamvisha ngozi ya mnyama.
Kwa mfano yani.
Kwa hivyo ni kumaanisha ile matawi, ile kazi yake ya matawi haikufaa, lazima angeokolewa na hiyo damu. Na ukisoma Qur'ani 37:107, 37:100 na 37:107, hata hao waliokolewa kwa damu. Hebu soma hiyo kwanza, alafu kisha nijibu swali 107.
37 107.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Inasema hivi: basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
Basi unaona eh? Kwa hivyo walikuwa wanakombolewa na damu, mnyama mtukufu ambaye asiyekuwa na waa, asiyekuwa na hila, ambaye ule mnyama hana makosa, lakini kwa sababu mwanadamu ndiye amefanya makosa, ule mnyama anafariki kwa niaba ya mwanadamu. Sasa ndio Yesu akaja kama dhabihu tosha, asiyekuwa na dhambi akafanywa kuwa na dhambi, asiyekuwa na laana akafanywa laana. Si ati ana laana, alifanywa laana. Sasa kuhusiana na Yesu kuwa Mungu alafu kisha akafa, hilo ni swali dogo sana. Kwa mfano anauliza nani aliyetoa hai, aliyemtoa Yesu uhai? 10:17.
Nani aliyetoa idhini Yesu afe?
Ndio, hiyo ndio swali moja imeshikanishwa. Kwa hivyo itajibiwa na aya moja, 10:17 kitabu cha Yohana.
10:17 Yohana.
Ndio.
10:17 Yohana Mtakatifu.
Ndio.
10:17.
Inasemaje?
Inasema hivi. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ndio.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami nina uweza wa kuutoa.
Ndio. Ndio.
Ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Ndio. Kwa hivyo ukiangalia agizo limetoka kwa Baba, lakini anaotoa uhai ni Yesu Kristo. Hakuna mtu aniondoleaye. Kwa hivyo si shetani wala ni, kwa sababu anayeweza kutoa uhai peke yake ni Mungu. Soma Kumbukumbu la Torati nafikia 32 39, naua mimi na uisha mimi. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu, na Yesu anasema hiyo sifa ni yangu kabisa, uhai na utoa mimi na uirejesha mimi. Kwa hivyo haimfanyi kuwa si Mungu, kwa sababu yule ambaye anaweza kukukomboa ni yule peke yake ambaye ana uwezo wa kukuumba. Kwa hivyo kama hakuumba hawezi kukukomboa. Kwa hivyo tunakombolewa. Kukomboa ni kufanya nini? Kwa mfano hii Qur'ani, kwa mfano wewe ndio ulinunua kisha ikapotea, ukaipata mtu mwingine nayo, wewe kwa sababu wewe ndio unaijua, wewe ndio ulinunua, ni yako, unaikomboa. Kukomboa ni kurudisha, ni kama Safaricom wako na ile mpango wa redeem. Kuredeem ni pesa yako ile ile ulitumia kisha una redeem. Kwa hivyo Yesu alikuja kuredeem kilicho chake, kwa sababu yeye ndiye aliumba, kisha anarejesha, kwa sababu baada ya kupotea katika dhambi, yeye mwenyewe ndiye ako na dawa mujarabu ya kuweza kurudisha. Maana yeye ndiye anajua thamani ya uumbaji. Kwa hivyo hayo maswali yasiwastue, kwa sababu kama vile Bwana Ismaili aliweza kusema kwamba ati Yesu hapatikani na mauti. Sasa kama hapatikani na mauti, swali ujiulize pale nyumbani, atakuwa ni nani? Asante.
Naam. Nadhani bwana mchungaji amejaribu kuchukua muda vizuri. Na hapa maswali yako wewe pia umesikia namna Ustadhi Isaac, umesikia namna amejibu mchungaji, utaweza kuchangia kwa hayo. Na pia kuna maswali ambayo yameibuka hapa kutoka kwa bwana Harun, asione kama pengine maswali yake tumeyakwepa. Amesoma Qurani 3:144. Anasema kwa nini Yesu, yaani manabii wote wa kabla ya Muhammad walikufa ama wakauawa, kwa nini Yesu asiwe amekufa? Hili ni swali moja ambayo wameuliza. Alafu akatolea utabiri wa Zakaria 12:10, anauliza kama huo utabiri ulitimia. Mimi sijui, yeye ndiye ametuuliza yale. So naomba ujibu haya. Alafu akasema Yohana 20:27, Tomaso sijui anashikashika zile alama zilizoko katika mkono wa Yesu. Anauliza hizo alama zilikuwa za nini, zilitokea kwa sababu gani? Kwa hivyo kwako Ustadhi Isaac, dakika 5 na tusiweze kupitisha muda kwa sababu ya wakati.
Nafikiri kidogo nitarudi kwa maneno ya mchungaji ambaye ameyasema. Hebu soma andiko aliyemaliza naye hapo.
Kuna kitu kidogo kaboronga hapo.
Ameachilia hiyo. Anasema hakuna mtu, nianzie 17.
Ndio.
Ndipo sababu anipenda kwa sababu anautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Asante.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniondoleaye, Asante.
bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Asante.
Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Sasa ndio nikasema hii ni movie ambaye actor amekufa. Pastor atuambia Yesu hakuondolewa kwa maana yeye ndio Mungu. Amekuja kuredeem. Maana yake una redeemed bonga point kwa pesa zako ulizotumia.
Mwenye ametoa mfano mzuri kabisa
Ametoa mfano mzuri. Kwa hivyo atuambie hivi, Yesu amejiondolea mwenyewe. Biblia yasema agizo hilo niliipata kwa baba yangu ambaye maana yake ni Mungu.
kwa Baba.
Kwa hivyo swali inakuja hapa, na swali ya Muislamu alikuwa ameuliza ni Mungu yupi aliyemuua Yesu? Mungu ambaye pia ni Mungu. Haingii kwa akili, huyu Mungu ambaye Yesu alipata idhini kwake ni baba yupi huyo?
Agizo kwanza.
Hiyo agizo, permission. Unajua agizo is a permission. Alipamitiwa na baba. Sasa huyu baba ni nani? Kwa pamoja, huyu baba ni nani? Akirudi hatuelezee, kwa sababu hii mada ni mada refu sana na ina mambo
Nadhani
Na sioni kama atarudi, ila labda wiki ijayo mada itaendelea. Tunaomba pia aweze asikuwe naye, asiende semina, asikuwe na dharura.
hataenda semina mwalimu, nataka crusade wiki ijayo.
Wiki ijayo pia na yeye akuje pande hii, arudi hapa, maana mada itabidi iendelee.
kabisa.
Naam.
Kisha kwa maneno aliyozungumza pastor, kidogo ningependa nimsaidie kitu.
Vizuri kumsaidia.
Nimsaidie, si kweli eh?
Kwanza ni yatima.
Quran sura ya 758
Qurani 7 758
158 na pointi moja nzuri sana hapo ya. Twende haraka haraka sababu ya muda.
758
Dakika zangu 5.
758.
Naam.
Tena mwisho mwisho. Inasema hivi 758 ambao 758.
Ndio, kwa ajili ya kusema kwao,
Hiyo ni 4.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, wala mbali
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kwamba ni nani?
Ni Nabii Isa.
Swali kwa pasta 15:21 kitabu cha Marko.
15:21.
Qur'ani, yani mimi nachukua point za Qur'ani kulingana vile Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusu kifo cha Bwana Yesu, kisha na compare na baadhi ya maneno yaliyobakishwa katika Biblia. Naona kweli kuna maneno ambayo inaingia kwa akili. Twende.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili uchukue msalaba wake
Ndiyo. Kwa hivyo wakamlazimisha mtu achukue msalaba wa nani?
wa Bwana Yesu,
Na kwa imani ya pasta Yesu ndio amefanywaje?
ati amesulubiwa.
Twende.
Wakamleta mpaka mahali pa Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha.
Ndiyo. Swali linakuja hapa, aliyelazimishwa kubeba msalaba ni nani?
Ni Yusufu Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo.
Wakampeleka mpaka mahali paitwao,
Golgotha, yani fuvu la kichwa,
kama sio Simeon Mkirene aliyesulubiwa. Pasta, tuambie ni wapi Yesu alirudisha, Simeon Mkirene alirudisha msalaba kwa Bwana Yesu,
msalaba kwa Bwana Yesu.
Haya.
ili iwe sio Yesu. Ndio Qur'an inasema walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Kwa hivyo hayo ndio maneno ambaye ni ya kwangu. Second iliyobaki naweza kutoa andiko moja.
Kaput.
Na muda ndio huu umetupatia kisogo, hata maswali ambayo ilikuwa yajibiwe bado hayajajibiwa. Nadhani tutayaweka kipolo, tutayajibu wiki ijayo, maana maswali yenyewe tumenukuu ya Haruni bado hatukuweza kuyajibu, na kuna wengi tu wameuliza maswali ambayo pengine hatujaweza kuyapitia, ni kwa ajili ya muda
Inshallah.
2 minutes naongeza.
lakini tutaweza kuyajibu.
Moja pasta moja.
Ningeomba kidogo ustadhi usome hiyo 344 Qurani.
344.
Naam.
344.
Naam.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Inasema nini? Hii ndio hoja ya Bwana Haruni, anasema manabii walikufa, mbona tunakataa Yesu hakufa? Ama mbona Yesu asiwe alikufa? 344.
344 inasema, na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Akifa au akiuawa,
Akifa Muhammad afa in mata, akifa Muhammad au kutila, ama akiuawa,
ndio mtarudi nyuma kwa Mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, muwe makafiri kama zamani.
Unaona, kwanza andiko alijasema manabii wote waliuawa ama walikufa. Mwenyezi Mungu anauliza swali, anasema hakuwa Muhammad ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, huyu Muhammad akifa, maana kufa ni lazima, ni wajibu,
Wamepita kabla yake mitume wengi.
ama akiuawa itakuwa ni sababu ya kurudi nyuma katika madhambi yenu. Waliopita mitume wengi nyuma ya Muhammad, hata kulingana na Biblia sio wote walikufa, kwa sababu hata ukisoma Mwanzo 5:24 kuna Enoko. Enoko alienda juu mbinguni, hakurudi duniani. Wapi andiko Haruni Enoko kafa? Hiyo ni kibarua, hata pasta wako aliyoko kwa studio hajui. Mimi namalizia mambo ya kusema Yesu akitoa uhai atautoa tena, hiyo haimaanishi kufa. Kutoa uhai maana yake nini? 3:15 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Hiyo ndio tafsiri ya kutoa uhai, mchungaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
3:15. Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
3:15, harakisha. Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Na mada itaendelea msalaba. Naam.
3:16 15.
15.
Nimefika mwalimu. Kila amchukie ndugu yake
Kila anayechukia ndugu yake, ukichukia ndugu yako wewe ni muuaji, you are a killer ukichukia ndugu yako.
ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji
Nanyi mnajua kuwa kila muuaji, ukiwa wewe ni muuaji huna uzima wa milele.
hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ndio.
Katika hili tumelifahamu pendo,
Pendo nayo, pendo inasemekana ni nini?
kwa kuwa yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu
Kumbe kupenda, ukitoa uhai wako kwa ajili ya mwingine ni pendo. Kupenda ndugu yako ni kutoa nini?
uhai.
Kwa hivyo kutoa uhai sio kufa, ni kupenda ndugu yako. Ukisikia Yesu alipenda, alitoa uhai wake, ni kwamba alitupenda, sio kwamba kafa alafu anatuambia alijiua. Kweli Yesu alifanya suicide?
Ndio aya inamalizia inasema, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu ya ndugu, kwa ajili ya nduguyo.
Maliza andiko. Kwa ajili, kama kutoa uhai ni kufa, ajue sahi kwa sababu yangu mimi niokolewe.
Mimi naona najitolelea
Kwa hivyo kutoa uhai si kufa, bali ni kupenda ndugu yako.
ni kupenda ndugu yako.
Hata Paulo asema, ndugu zangu, nakufa kila siku.
Hiyo pia ni kulala. Kwa hivyo tangu mpaka juma linalokuja kwanza, tunashukuru sana kwa wote ambao wamefuatilia na tuzidi kufuatilia kipindi cha Dini ya Haki.
Nilikupa kisa.
Wiki inayokuja mada itakayoendelea ni hii mada ya msalaba, na tunawakumbusha kila wakati kumtufuatilia katika YouTube channel Yusuf Dawa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.